Paroisse Katedrale apite mbele. Wa pili ni Kabuo Genevenda, Paroisse Kitatumba. Watatu ni Kahambu Marie Jeanne, Paroisse Mukuna. Wa ine ni Kasereka Muisa, Paroisse Mukuna. Watano ni Kahindo Francine, Paroisse Kiabwiri. Wa sita ni Kaswera Solange, Paroisse Liambo. Wa saba ni Paluku Melkiora, Paroisse Chondo. Ave Maria.
Ave. Shalome. Shalome. Mungu ni mwema kila wakati. Na mimi nakia shuhudia makuna maajabu ambayo Mungu alinitendea. Nilikuwa na magonjwa ya kuvuja damu. Nilizunguruka kuma hospitali mingi za kabambi kabambi za Butembo. Ya mwisho nikafika Horizon, Horizon wakakonstatea seme ni cancer. Bakasema seme hapo hawataweza kunitunza, bananituma Kampala. Niseme Kampala kawapi? Aseme ka Uganda. Basi wakanipatia mabarua za transfert, tukagombolewa, tukafika kunyumba. Mume wangu akatafutisha mabarua za kutusafirisha. Basi nikaanja mwambia niseme mimi hatutaenda kesho, ilikuwa ka certain jeudi. Niseme kesho ndaanja MCA. Aseme utafika? Niseme ndio, niko na maenveloppe, kumbe nianje zirudisha. Ilikuwa ka vendredi ya kawaida. Nikalamukiaka huku MCA, nikakuta misa nilishaanja, nikasoma kwa misa. Misa bakatufanyizia maombi ya wagonjwa. Nikatoka huku na nilisha pona na sivie tena damu. Nikafika kunyumba, nikaambia mume wangu niseme mie nilishapona. Aseme kwa hatutaenda. Niseme ah, tutaenda, tutaendaka lundi. Tukaenda lundi, tukafika kule Kampala na 0 heure. Asubuhi tukalamkia kumhopitale. Kule kwa hopitale daktari akasema ah, nyie hamko wagonjwa wangu, mimi nabatuma kwengine hopitale. Tukaenda kule ngine hopitale, tukaonana na daktari. Daktari akasema tunaenda kata fiche, tukakata fiche, bakaniandikia madawa, bakaniandikia na maexamen mbalimbali zenye mimi napaswa faa. Nikapita kwa zile maexamen, bakaniandikia dawa. Kisha ile dawa nilikuwa nikisha imaliza na tungali kule, aseme ah, tena utapita kwengine examen ya radio. Sasa ile examen utaifaka mule 29 mwezi wa munane, nayo na ni le premier. Nisema ah, inakuwa mbali. Nikaambia mume wangu sasa, ah, nye tunarudia. Asa tunarudia jua nini na hauyatimiza mapasho ya wanganga? Nisema ah, na tuko huku, niseme twende endelea na maombi. Asa tutasema niseme mie njo mimi nasema mimi nashindwa kukutunjisha, niseme hapana, tu turudie. Pale kwa hoteli kwenye tulikuwa napangia, tulikuwa tukishafika pale tuko na discuter, niseme tu tutarudia. Papa mwa ni rafiki yake akasema ah, aseme museme nini? Aseme one madame anasema turudie, naye hayatimiza mapasho ya wanganga. Aseme nasikia nini? Aseme nikamwambia, nikamwelezea, aseme ah, gisa anakuambia tu murudie, murudie. Butembo huko munganga mwenye anatunzaka zile magonjwa. Njo tukakuyaka, tukanjaka safari ma 0 heure, tukafika Kasindi asubuhi, tukapita vibarua vya njia, tukatoka pale na 11h, tukafika hapa na 13h. Basi njo vile nikaanjanaka na dawa ule papa nasha tupatia numéro ya ule doktere wa kutunza magonjwa hiyo. Basi nikaanjanaka na ile dawa, ile dawa ilishaniponesha, nilifaa na ma
Amen.
Ambao mko kule, msiwe na shaka. Wakishakwambia seme magonjwa, usisikie hoga, unatumainia tu Mungu.
Amen.
Njo watumishi wa Mungu wenye wanatuongozaka wabarikiwe, pamoja na mume wangu na watoto ambao walinishururukia. Nasema Mungu awabariki.
Amen.
Amen.
Kenye mama chenye naacha hasa walifikaka kule Kampala, walikuwaka na wazungurusha habambambie magonjwa. Njo akienda ona gisi wamemtuma mbali, walimukatishiaka 3500, amkumbe njo wanamtunza. Wakarudi 3500 dolare, wakarudia huku wakanjana na sala, akafika huku siku moja hivi na ni premier vendredi, parole de connaissance katoka kule kuko mama anasikia magonjwa ya kasere, alikuwa anaviaka damu mujamaa yake mulikufaka watu wengi na ile magonjwa ya kasere. Mungu amemsikilia huruma, amemponesha.
Amen.
Na kwa njia pale njo dawa ikamsaidia akapona.
Amen.
Haleluya. Amen. Na mimi nakashuhudia Mungu kumakuna maajabu ambaye alinitendea katika maisha yangu. Maisha yangu niligonjwa, nikatembea kwa mahopitale za kabambi kabambi na madispasere zote nilitembea kabisa, lakini magonjwa ilinipeleka nikakuwa tu na imani ya kusema tu ndapona. Njo wakati niligonjwaka mshipa ya kushingo nikakosa ufahamu, wakanipeleka hospitali, sijue tena kama niko wapi. Nikafika kule mwaile kukosa ufahamu, nikapata ona mtu akaniambia seme ukuye ndani ya hii chumba ninakuonesha mwenye atakuongoza. Nikaingia mwa kile chumba nikakuta mubaba mwaya ni mwalimu, akaniambia mama, mimi napanda kadiri na wewe utapanda. Nikaona kapanda kumingazi akakosekana. Njo wakati na mimi nikasema nipande kadiri aliniambia sema sio kama ndapanda hivi na wewe vile unapanda. Mimi napanda kumgazi ya kwanza. Pale nikaona mtu akaniambia seme wewe unapanda, barua yako iko na deni. Nikasema asa yule mwenye alipanda kwa kwanja yeye ashamaliza kulipa. Nikamjibia, mbona barua yangu iko kunyumba ilifika huku namna gani? Akaniambia sema hapana mama, we hautapanda, we uko na deni ya miaka 3. Nikasema ni hakika juu nishakagonjwa na hanikulipaka ile miaka 3. Nikasema basi. Nikatoka mwa ile magonjwa, nikarudia nikakuta ke watoto washafadhaika, kumbe nilikuwa na nishaenda. Nikarudia. Nikapona, tukagombolewa. Kufika kunyumba namaliza seti juru tumbu na vimba. Tumbu wakati livimba vyote sipate vya lazima. Nikakuwa pale, nifanye tena nini? Nikaenda elezea jamaa. Niseme jamaa basi wamenirudisha kudawa kule kwenye napatia kadawa. Aseme yeye hata nitunja tena. Boniende Kitatumba. Jamaa kaniambia iseme utaenda Kitatumba uko na 2000 dolare ama unapenda kwako kuuzane. Nikajibia mama niseme basi ninaambia Mungu anitie kukonde ya mandege. Mambo mandege nakulaka na hakuna shamba ambayo ililima. Basi nikakuwa pale, mama kaniambia ukia tuende tukupeleke kumahopitali za Mituli, wakati watakutobola utapata wese na vingine vyote na tumbo inapumua. Nikamwambia mama siwezi enda kule, ilikuwa na shangaa, walikuwa nitala jamaa, ilikuwa watu 3. Nikamwambia sasa mimi siwezi enda kule kwenye dawa ya Mituli, juu mimi najua asili niko kule inaletaka hatari ile madawa mbalimbali, kama nitakufa nikufe katika Kristu.
Amen.
Ndio nikakuwa pale, mama akaniambia kundi sulio wa ulimwa na sulio wa ebyo vikule vile. Nikamwambia mama basi mimi sitaenda kule. Nikaenda ambia watoto, niko na basika wawili. Nikasema watoto, nifanye nini sasa?
Kufika kule wakaniambia utapata barua ku diesel. Nikasema hapana, diesel tu mshaluma sana, nina njo Buhira njo kuko barua ya kweli. Nikakuya Buhira Mwekute, tulikuwa na mrafiki yangu akanileta. Nikafika Mwekute wakaniombea, nikarudia, njo vile nilifika kwa Kitatumba. Wakati nilikuwa pale wakaniopere mara moya, basi nikamaliza mkaza roho 2 jours. Mwaile 2 jours mara moja Mungu akanisaidia nikatoka mule. Bo, niko mule nimemaliza ile trois cha 3 jours, mtu akafika pale anauliza, mimi nakia gombola hapa mtu mumoya, anaingia mule mwenyewe anakatia kama mafishe. Wakampatia mafishe ya deni, akumbe na yangu na bashatia pale. Anachagua ile mafishe anakonde na konde iko anasoma jina. Jina ngwe kaenda kuwa ya kwanja akaikamata. Akasema badi mwenye hii fishe mnionyeshe kwenye anapangia. Wakamupeleka, akaniita fulani, niseme presende. Basi aseme mubale mwele wakati watu wanayala pale, tuko mule na wengine wagonjwa. Akaniambia mama, ulikushaka gonjwa? Niti ndio. Asema wa wapi? Niti wa Kitatumba. Akasema nipatie kwanja faktiri hapa. Nikampatia ile mafaktiri, akaenda nazo. Sasa tokaka kwa kupeleka mafaktiri kule, akaniletea sorti. Akaniambia Yesu amekugomboa, usimame uende kutoalete. Basi na ndio wakati aliniambia Yesu amenigombola, nikakuwa na furaha, nikalala na bila kukula, na watoto kila mtu akafurahi. Ndio wakati juna wanitosha kwa mauzi. Wakati walinitosha kwa mauzi, nikisimama nikabeba vilalio vyangu na kwenda kunyumba.
Amen.
Ave Maria. Na ile faktire ilikuwaka ya $6.
Amen.
Shalome.
Shalom.
Nakia shukuru Mungu yenye mama Bikira Maria alinitendea. Nilifaka aksida mwezi wa sita, niko natoka mvile. Sasa tulifikaka mnivo ya kwa Maulinga kuko kakilalo mwa hivi kambaya. Sasa tulisema tunapandia kwako ni tukatereza tukaishia mumai ndani. Mie na mtoto na motare na tunashambikana na moto vyote vikatufata ndani. Njoo kutoka mule walikiaka tusumba libega mfesi na limeshuka mafupa na zimeachana. Wakatupeleka kwa hospitali. Mungu kwanza merci, mtoto hakulumiaka njoo huyu. Njoo pale tukakuwa kwa hospitali, mie wakaniambia seme wataopere libega. Kusema wataopere libega, familia yangu ikakatali seme hapana, umwe tutatafuta wakukuwa na mase. Tukafika kunyumba après 2 jours wakatugombola, tukarudia kunyumba. Tukafaa kunyumba 2 semaines. Ile 2 semaines sisikie mzuri. Nikaambia mama niseme si aona changement, akose mtafute tena mwingine wa kumase. Wakamtafuta akatuambia seme hapana, muende Katwa kule njo kwenye mtapata solution. Sasa tulifika kayo mganga akatuambia se kama nimefaa combien de jours, niseme 2 semaines. Akashangala seme imekuwa masiku za mingi tunda kwa opere. Tukaitika. Akatupa siku ya kukua opere, nikafika mu salle d'opération, wakakuwa nafikisha mo wengine wananja opere mwenye alinikutana. Apres ule mwingine tena wanamwanjia na niko pale tu na niko naomba Mungu. Ndio sababu alinifikaka kako, nikafika mu salle d'op wakanitia kwa anesthésie nikalala. Ndio sasa nililamkaka, wanganga wakaniuliza se kama mimi naombeaka wapi. Niseme mkuna, aseme hakuna kwengine kwenye unaendaka, niseme naenda na Buhira. Aseme sasa ulikuwa nuko mbusingizi, ulisema useme Mama Maria wa Buhira akutoshe mbusingizi usibakilie. Mungu akasaidia, ile hospitali ilikuwa ya Wasebeka, wakasema seme na ule Maria wako akose njo mwenye ameacha hatukuopere.
Amen.
Na mpaka
Na dada wenye amesema yeye maanake salitaka Bikira Maria wa Vuhira, wanganga waseme bati wakapata yengine hakili namna ya kumtunza kurudisha mafupa bila kupasula mkono.
Amen.
Ave Maria. Nashukuru Mungu kumakuna maajabu aliyonitendea vendredi ya mwezi uliopita. Nilikuwa empoisonné, kisha ile poison ilikuwa nishaniachia maeffets na niko na allergie ya baridi. Manake kila baridi kapita na nisumbuaka sana. Mungu alinitembeleaka vendredi passé, parole de connaissance ilifikaka seme kuko watu wenye biko allergique ku baridi. Na mie nilikuwa parmi wale watu, Mungu ashaniponya. Nashukuru watumishi wa Mungu na Mungu kunitembelea.
Amen.
Avec le Christ,
Rien n'est impossible.
Na mimi nakia shukuru Mungu kumakuna maajabu anayonitendea. Niliombaka Mungu anijengee nyumba ya brike. Sasa nilikuwa nafaa njaa msalaba, njaa msalaba. Nilikuwa namaliza neuvaine tena inanja, namaliza neuvaine tena inanja. Nikishafika kwenye Mama Bikira Maria namwambia nti Mama Bikira Maria, waambie mtoto wako Yesu anijengee nyumba ya brike. Sasa nyumba ya brike imeyala, na nilisemaka nisikufe kama sialala mwile nyumba. Nishalala munyumba, nyumba ishalala, niko mwayo, niko nalala bien. Asante sana kwa watumishi wa Mungu, mapadre wa hapa pamoja na kamati yote ya nini ya groupe intercession na waongozi wote, nasema asante kwa maombi yao.
Haleluya.
Amen.
Na mimi nakia shukuru Mungu kwa makuu na maajabu ambayo aliyonitendea. Nilikuwaka kunyumba na sina mariage. Na nino mba kila siku nafika hapo nasema tuandike maprojet. Ninaandika kila siku, kila mwaka hakuna itatimilika. Ninaandika nakuwa naandika maprojet za kabambi. Nikafika kwa tu hapo sema ati hapana. Akose nilikuwa naandika moya moya. Nikaandika projet moya, nikaambia Mungu, Mungu nipatie kwanza tu mariage. So utanipatia mariage na vingine vyote vitakia nyuma. Nikaandika mariage, sasa niliandika mariage wakaniambia kama padiri Bete ashafika Liambo. Nikasema nishaandika projet yangu MCA. Wakasema tukie twende. Tukafika Liambo, mafundisho kaanja. Kulifika wakati ya deliverance akasema mtu aseme yenye Mungu anapenda mfanyizie. Nikasema niseme nini? Nikaambia Mungu tu nipatie mariage. Paroli ikatoka ikasema kule kuko mtu Mungu amemsikilia huruma, Mungu atampatia mariage, atamtumia na mfadhili mwatamsaidia. Akataya date. Siku alitaya date ni mwezi wa 11. Nikasema mwezi wa 11 siolewe, sina kazi, bwanangu hana kazi, vitakuwa namna gani? Lakini yeye Mungu alifanya maajabu, kila kitu kikakuwa sawa, tukalonga tu mwezi wa 12 na kashukuru Mungu kwa makuna maajabu sana.
Shalom. Shalom tena. Naye ngasyashuhudia hano obushuhuda bughuma. Ingye ngasyashuhudia obushuhuda imunakwa erikuku ryomo muthwe. Anabikwa erikuku ryomo muthwe eka yekyondo. Namahika oko lupitali kwekiro kyekwanza, bamapima erikuku bamabughambu riri endatha oko omubiri kwendatha. Bamanyisubulya. Namabya inathasyahika eryakabiri, namasangana na docteur. Docteur amabugha athi erikuku lyawu bamalhabya omuthwe womo kyuma. Bamabilhabya womo radio ambu erikuku lyawu rihe omuhanda wusubule. Thwamabyopereryo basi omuthwe alenge inianganaghana. Namasubula eryakabiri. Namathasyasa eryakasathu, ambu omuthwe wawu basi sithwathalhangira eritumika okwa rikuku erithunakatumika kuryo kwathuthi. Namaya oko lupitali kwenoka, bamanyithuma okwa kyuma kwe emihake, bamalhabya omuthwe womo kyuma, bamalhabya womo kyuma, ecliché yamalhwa namathwalira wa docteur. Docteur amanitswera capital athi muthonde $500. Nyithi $500 yamabya nene. Basi sinathathoka. Namabugha indi ye ngatsuka erisuba ngekyondo ngayaronda esyofuranga. Anabihika ekyondo namaronda owundi munganga amathanyiongoza athi wase okulupitali tena kwekyondo.
Nabihika eKyondo namakania namathwalha omuthwe oko lupitali kweKyondo, namathwalha omuthwe oko lupitali kweKyondo, namasomana na dokiteri. Dokiteri amabugha amanyilebeka indi tena omo kyuma. Chama abihepusya amayabirwe athi ye omuthwe wawu silhwandibya operewe. Nthi aa namayikasa indi omulenge nabirisunga hano omulenge walhwe hano ithi eyo yine omundu akwire erikuku ryoko muthwe oko cote droite aghende oko dawa omungu akandimughanyira eriku rikendilhwaho bweghu bweghu. Neryo eneema eyo yamalhwa iyaleka nayi inabya neriyiketha omuganga abugha athi siwandiopera omuthwe indi yehe basi neryo amakukasa athi basi dokiteri mbino nilhuholho nayi namasinya nolhuholho basi wuopere omuthwe. Amaopera erikuku eryo omo muthwe ryabirihwaho nerisyathulhaho siwangasyaminya ngokwabya opere lyobushuhuda ngasyathola.
Ave Maria.
Ave.
Tunasihi padri ashaombea wale ambayo wameshuhudia.
Tufunge macho, tufungue mikono. Kumbuka mema ambayo Mungu amekutendea katika siku hizi za kongamano na katika maisha yako yote. Umshukuru pamoja na wale wanaokisha kushuhudia. Bwana Yesu, wewe ndiwe baraka kuu tunayopokea hapa duniani kutoka kwa Baba wa mbinguni. Tunakushukuru kwa uwepo wako ndani mwetu, katikati yetu, ndani ya eklesia yako takatifu. Bwana Yesu, wewe ndiwe njia, ukweli na uzima. Ulikuja hapa duniani ili wote wawe na uzima, tena wawe nao tele. Tunakushukuru kwa mema yote tunayotambua, tunayoshuhudia, na kwa yale tusiyoweza kuyatambua bado, unayajua wewe peke yako katika utendaji wako wa Mungu. Asante Bwana Yesu. Tunapokushukuru hivi, tunakutazamisha nyoyo zetu zinazoumia, zinazoangamia, zinazovunjika, zinazopondekana sababu ya mafarakano ya siku hizi. Tunakuomba Bwana Yesu, tunapokuja kukushukuru, ututazame na macho ya mchungaji mwema, utuletee kadiri tunavyotumainia, utende hata zaidi ya yale tunayotumainia kupokea kwako, kwa sababu wewe ni Mungu mkarimu usiyebadilika. Uwezo wako hauna mipaka. Wale ambao kati yetu hawajapata nafasi ya kushuhudia au jambo la kushuhudia, wajalie kwa siku hii takatifu walitukuze jina lako. Tutatangaza sifa zako katika maisha yetu yote na mahali pote. Ni wewe unaishi na kutawala pamoja na Baba na Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.